الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، على الزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تداعوا يا عباد الله، فإن الله لم يزل داء إلا فيه دواء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Enyi ndugu watizamaji, mabibi na mabwana, amani yake Allah iwe pamoja nanyi. Nichukue fursa hii ya pekee kumshukuru Mola wangu to be alive kwa kunijalia mimi kuwa hai mpaka sasa, na nimtakie rehma na amani kiongozi wetu mwenye hekima na busara na fadla, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nirejelee tena hadithi yake, anasema: jitibieni waja wake Allah, hakika Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi kwa kutupenda, ameweka na dawa zake pia. Zama hizo Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, katika habari zake alikuwa akiugua. Katika habari za Israiliyati, tumbo lilikuwa linamuuma na mitume wanaumwa pia. Wakati anaumwa akawa anaomba dua, ya Rabbi ishfini ya Shafi, ya Shafi ya Allah, ishfini ya Rabbi shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Ya Rabbi, niondoshee maradhi haya kwa pozo litakaloniondoshea mimi magonjwa na maumivu tele. Akapita mja mmoja akaambia, ewe Mtume Musa, una nini wewe? Akasema, kwa hakika mimi Kad balagha bi min alwaj'i kama tara, naumwa kama mwenyewe unavyoniona. Kwa hiyo kama unaumwa pole, Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Akamwambia asante, naumwa sana. Lakini kutokamana na jambo kama hilo, akamwambia Nabii Musa, kuna mti fulani, kuna mzugwa, kuna mzumbasha, kuna mmea fulani pahala, ukiutumia huu basi kama ni maradhi ya tumbo basi alhamdulillah utapoa. Nabii Musa akamwambia yule bwana, mimi namuomba moja kwa moja Mwenyezi Mungu, kisha wewe unanielekeza kwenye miti na magogo. Nafikiri wewe utakuwa mushriki wewe. Habari za Israiliyati hizi kama zina mafundisho tunaruhusiwa kuzisema. Basi yule bwana anasema, haya Musa, endelea na hali yako, omba Mungu. Basi kila akizidisha kuomba tumbo linazidi. Hapo sasa akamwelekea Mola wake, ambia ya Rabbi, mbona naumwa na nakuomba tumbo linazidi? Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, mara kwa mara Mwenyezi Mungu akizungumza na mja wake Musa bighairi tarjuman, pasi na translation. Nabii Musa kuongea na Mola wake ilikuwa haihitajiki malaika yule wa wahi, sahibu samaa, nani? Jibril. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema qarrabnahu najiya wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya wa kallama Allahu Musa taklima. Ana fadhila kubwa ya kuzungumza direct na Mwenyezi Mungu. Maanake mitume wengi wanazungumza indirect na Mola wao, lakini yeye direct, moja kwa moja, sio kupitia huyu. Akasema Musa, wewe amepita mja wangu amekuambia sehemu fulani kuna dawa, ukampuuza, ukamwambia na kuomba. Mimi nasema sunnatullah, mwendo wa mimi nilouweka katika mgongo wa ardhi, nasema waja'alna kulla shay'in sababa, kila kitu tumekipa sababu yake. Kwa hiyo kwenye ule mmea hauponyi, anayeponyesha ni mimi, lakini nimeujalia ni sababu ya watu kupoa maradhi. Wewe ulimdhihaki tu yule. Na hapa Musa anasomeshwa kwa niaba ya sisi. Sasa kuna watu hawataki kutumia dawa. Nabii Musa akamfuata yule bwana, ambie bwana, nimekuja, unasemaje? Anasema sasa ile hali imezidi kuwa taabani, naomba ule mmea. Na yule bwana naye akakirihika, akaambia a, wewe si unaomba Mungu, endelea na kunuti zako na sala zako utapoa. Akaambia la, basi yaishe, nilikuwa sikujua kumbe Mwenyezi Mungu ameweka shifa mle. Na kila ardhi Mwenyezi Mungu kaipa mimea yake. Basi papo hapo Nabii Musa akaoneshwa ule mti, akaenda akaunywa, mambo yakawa mazuri. Baada ya umain, siku mbili tu, tumbo likaanza tena. Lilivyoanza safari hii hajamuomba Mungu kwanza, alienda moja kwa moja akachimba mizizi ile akanywa. Lo, safari hii alivyokunywa ile mizizi kana kwamba amekunywa sumu, liliuma kweli kweli tumbo lake. Akaongeza linazidi, akaja tena kumwambia Mola wake, ila miqatillah, ya Rabbi, mbona naona vice versa, mbona inakuwa dhidduhu wa bilaksi, mimi nimekusudia hivi inakuwa hivi, kwa nini? Alisema Musa, hapo kuna kitu kikubwa cha kufundishwa. Mara ya kwanza ulijitahidi, kwanza ulimuomba Mwenyezi Mungu, na hivyo ndio inavyotakiwa, na yakini yako ilikuwa kwangu ni sawa, lakini nilikuwa nakufundisha. Lakini mara hii yakini yako na shua yako ipo juu ya ule mti, sio uwezo wangu tena. Inna Allaha yagharu, nami nina wivu. Wewe uliona mti utakupa shifa, nikaondosha ile shifa yangu. Kwa hiyo hapa ilikuwa sawa bin sawia, unatawakkal kwa Mwenyezi Mungu alafu unaendea ile dawa. Sasa kuna baadhi ya watu imani zao zipo kwenye dawa, hawana hata imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba innama yashfi Allahu ta'ala, anayeponya ni Mwenyezi Mungu, wanakosea. Na kuna wengine hawana haja Na hizo dawa wao ni kusali tu, kama ni makanisani au kama ni misikitini, wao hata akiumwa asema Mwenyezi Mungu ataniponyesha. Hao pia sio watu bora, itakiwa mtu wa balance. Bwana Mtume ametumia dawa, Mtume amefanya hijama, hizi zote ni dawa hizi zote ni dawa. Kwa hiyo itakiwa ubalance. Ukipata chupa yako ya dawa kama hivi, ndani ya hii chupa yako ya dawa hii yatakikana sana umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Introduction, nataka kuelezea dawa nne. Kuna dawa inaitwa Qalbun Maridh, imechorwa picha ya moyo. Lakini kuna dawa inaitwa Amradhu Batnia, mtu mmoja ameshika tumbo linamuuma. Lakini pia kuna dawa inaitwa Mashakir Bawasir Powder and Oil, inaonekana kuna mtu anajisaidia kwa shida. Naomba kwa haraka nielezee hizi dawa. Hii ya moyo kwanza nielezee nayo. Hii inaitwa Qalbun Maridh. Maelezo yake, Qalbun Maridh hutibu moyo mkubwa uliotanuka. Pili, huzibua mirija iliyoziba. Tatu, huondosha maumivu moyoni. Nne, hushusha pressure. Tano, pia huondosha mafuta yasiyohitajika yalozunguka moyo. Dawa hii ya Qalbun Maridh, naomba tujue inatengenezwa na vitu vingapi kwanza, vitu vya kisuna. Turejee tena Uislamu wetu. Dawa ya Qalbun Maridh kwanza inatibiwa na dawa ya mwanzo ni as-saum. Hii as-saumu ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu Mtume hakukila, alikikataa wakati fulani, lakini sisi alitupa ruhusa tutumie, tule. Naam. Alivyokuwa katika nyumba ya Aba Ayyub al-Ansar katika nchi ya Madina, kwa sahaba anaitwa Zaid bin Khalid radhiyallahu ta'ala anhu, alipokelewa kwa vishindo katika Madinati Munawwara, na kila mmoja alikuwa anatamani Mtume awe mgeni wake. Sema, ya Rasulallah, lau nazalta fi baiti, inna fi baiti saramiq, inna fi baiti ardhi ya sumint, inna fi baiti kahraba au barq, inna fi baiti kadha wa kadha wa kadha, fihi sajadati wa rumajar. Ya Rabbi, ya Rasulallah, ungekuja nyumbani kwangu, nyumba yangu ina tiles, ina gypsum powder, ina sementi, ina. Kila mmoja akawa na introduce, lakini Mtume kwa hakika alishukia katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Aba Ayyub al-Ansar. Siku ya mwanzo alimwambia Umma Ayyuba, hati taam, lete chakula tumpe Mtume. Ambia, ya Rasulullah, natanawala taam, tupate chakula. Kilikuwa kizuri, walikila, walifurahika. Lakini siku ya pili aliletewa Mtume chakula kikiwa kina saumu, kinatoa harufu ya kitunguu saumu. Walivyoenda kutoa vyombo hakijaguswa chakula. Wakasema, kwa nini hujakula au tumekukera kidogo? Akasema, la, hata hamjanikera, chakula hiki kina saumu. Wa ana unaji, mimi nazungumza na watu, nazungumza na malaika, haufai mdomo wangu ukawa una harufu za vitunguu saumu. Fa antum fakuluhu, lakini nyinyi kuleni kitunguu saumu. Ni kwa ajili ya harufu tu, lakini ingekuwa si harufu pia Mtume angekuwa anatumia. Sasa tukirejea katika wataalamu wanatuambia kitunguu saumu, katika ulamaa wa tibu wanatuambia kitunguu saumu kinatibia maradhi 40. Kitunguu saumu ni dawa kubwa sana. Hata mtu mwenye malaria sugu imeshindikana, na leo malaria zinatesa watu, aviponde punje 40 ya vitunguu saumu, achanganye kwenye asali, akinywa anapoa, au la sivyo aweke kwenye maji avinywe tu hivyo vitunguu. Hii ni tiba kubwa sana.
Na hata mtu mwenye mashetani akichanganya tu vitunguu swaumu punje 7 tu akipaka usiku mzima analala vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kitunguu swaumu ni kitunguu, ni dawa ambayo inanyonya na kufyonza sana mafuta katika moyo. Wajua moyo ukizungukwa na mafuta, leo sielezei kwa nini uzungukwe na mafuta, hata mambo ya saumu ni tiba ya moyo kisharia. Sielezei kwa kirefu sana hapo. Ina maana kutokamana na tukio lilivyo, kitunguu saumu jinsi kilivyo, kitunguu saumu jinsi kilivyo, au moyo ukizungukwa na mafuta, ukisukuma unasukuma kwa shida, haurudi pale pale, unatanuka. Na mtu akiwa na tatizo la kutanuka kwa moyo anaanza kuwa na kikohozi kikavu. Mtu anakohoa lakini hajui kwa nini anakohoa, basi anatumia dawa za kifua na anakuwa hapati nafuu. Lakini moyo ukitanuka pia unasababisha maumivu ya moyo, na yale maumivu ya moyo yakiuma, unakuta mpaka na bega linauma, na bega kwa nyuma mishipa inauma, au mtu upande ule wa moyo hawezi kulalia, unauma, hawezi kulalia upande wa kushoto, hawezi kulalia ziwa lake. Japo pia kulalia upande wa kushoto si suna, lakini japo mara moja moja uweze. Mtu akilala pale pale anasikia maumivu ya moyo, hii ni alama ya moyo umeanza kutanuka. Na alama nyingine, kutembea kwenye ngazi, kupanda au kutembea kidogo, mtu anahema, hawezi kukimbia, ni alama ya shida ya moyo. Na ukizidi hatimaye inaleta kesi ya stroke. Kwa hiyo kitunguu saumu inasaidia. Lakini dawa nyingine ni habat sauda. Hii habat sauda inasaidia kuondosha cholesterol, mafuta yote ambayo yapo katika moyo. Lakini tukaweka lile tunda letu, ama hili tunda lina uwezo wa kutibu maradhi karibia 70. Ni tunda la mwegea. Alo mwegea, masha Allah, ni dawa nzuri, ni dawa njema kweli kweli, nayo imewekewa ndani. Mwegea tumeelezea katika dawa nyingi sana. Hii mwegea peke yake ni dawa ya moyo peke yake tu. Na hii habat sauda tulishawahi kuelezea, ukipata mafuta yake ya Kisomali yale, basi inatibu moyo mkubwa uliotanuka. Lakini pia vivyo hivyo na mwegea ndani yake unachanganywa. Sasa mwegea ni dawa ya moyo, kitunguu saumu ni dawa ya moyo, habat soda ni dawa ya moyo. Ukichanganya kwa balance na formula inavyotaka, unakuwa umetengeneza dawa kubwa sana. Lakini kusababisha kupumua vizuri na kuondosha maumivu katika moyo, lazima ichanganywe na dawa inaitwa mchaichai. Hii mchaichai ni dawa njema, ni dawa nzuri kabisa. Kwa hiyo hii ya moyo dawa zake ni hizi kwa uchache, japokuwa tuna formula zaidi ya hizi, lakini hii ndio imeleta faida tele mpaka baadhi ya watu ilikuwa waende mbali kwenda kutibiwa moyo, basi wakapata dawa hizi. Wajua dawa za suna uzuri wake zimekaa mfumo wa chakula, kwa hiyo hazina affect kama zitakuwa ni dawa baridi, si dawa moto, si dawa chungu. Ikiwa si dawa chungu haziwezi kuathiri mafigo, lakini dawa ya asili local medicine hata kama haijakutibu haiachi athari, haiachi chemical katika mwili. Lakini pia vile vile tunakuta ni sehemu ya dini, kwa hiyo hapa utakuwa umetumia takriban vitu vingi vya kisuna. Dawa yetu hii inasaidia hasa presha ya kupanda na kuiweka iwe balance, ama presha ya kushuka ili ije juu, hiyo tena ni dawa nyingine, lakini hapa haikuelezewa, japokuwa hii kwa asilimia hizo pia inajitahidi vile vile. Baada ya kuifahamu dawa hii ya moyo, tuingie amradhu batnia. Amradhu batnia, hii dawa hii hasa Ramadhani hii naona watu wengi wameitafuta hii dawa, watu wengi wameitafuta amradhu batnia. Hii ni dawa ya madonda ya tumbo. Hii dawa hii naomba leo nikufundishe jambo. Dalili za ulcers ni dawa ya sunna kweli kweli, na hii ndo master katika kituo chetu Saidaliyatur Rahman. Hii ndo master katika dawa hizi. Ni dawa nzuri, binafsi mimi naipenda, yani ilivyo, stika yake ni nzuri na matirio yake ni mazuri na utengenezaji wake ni mzuri na inatibu vizuri. Ni dawa nzuri, naipenda sana mimi hii dawa binafsi, na namshukuru Allah kupata formula ya dawa hii kwa sababu inasaidia watu. Maradhi ya vidonda vya tumbo yalivyo, shida yake kubwa, mtu anaweza akawa Maana vidonda vya tumbo viko aina takriban tatu. Kuna mtu ambaye akichelewa kula tumbo analiona baya, linawaka moto mpaka analegea. Hiyo ni ulcers, madonda ya tumbo. Jambo la pili, mwingine si hivyo, akila baadhi ya vitu hasa vyenye monocotyledon kama maharagwe au kama dagaa au kama wali, vitu vya wanga pia, tumbo linamuuma kweli kweli, hasa maharage. Na dalili ya kuwa wewe una ulcers, maharage ni matamu. Kila maharage yanatengeneza gesi nyingi sana, na ukila daku kwa kile kipindi tulichokuwa tunafunga, basi we mchana uko hoi kweli kweli. Kwa hiyo pia mtu mwenye ulcers akila baadhi ya vitu tumbo linauma, akigusa pilipili tu, amekula kidogo tu, tumbo linamuuma. Na alama kwamba anavyo akila pilipili ni kusikia haja kubwa mara kwa mara, lakini akifika anatoa kidogo tu, lakini tumbo linamnyonga, linamuuma na hana raha. Maradhi ya tumbo katika maradhi makubwa. Lakini ulcers, vidonda vya tumbo, vinasababisha mwili wote kuuma, hasa mabega, mgongo usiseme, hasa kiuno. Kila saa utaomba ukanyagwe, kila saa unyooshwe, kila saa wewe ni mtu wa kujikunja kunja, kinauma kweli kweli kiuno na mgongo. Kila saa unasema sijui inaumwa nini, ni ulcers. Lakini ikizidi, maradhi ya nne inasababisha kifua hichi kutoka jasho, afu kinauma kweli kweli, huko hoi, lakini ukibendi tu hivi unasikia kama kuna madonda huko. Hiyo ni ulcers. Ulcers inaenea sehemu nyingi, lakini ikizidi ulcers, mtu pia anakuwa ana tabia ya kuzimia mara kwa mara. Vidonda vya tumbo vikizidi, mtu pia anasababisha kuzimia mara kwa mara. Lakini vikikithiri, vikazidi kuja juu, vinafikia stage mtu anasikia harufu ya damu, anasikia harufu ya damu. Na vikizidi, mtu mdomo wake unakuwa mchungu, na hata pumzi yake akipumua, akilala ndani ya chumba, chumba chote kinanuka vibaya, harufu inatoka puani na mdomoni, harufu kali kweli kweli, harufu inatoka mdomoni mwake. Hii ni ulcers. Lakini bado ulcers ikikithiri, mtu anafikia stage ya kuanza kutapika damu. Sasa hii kutapika pamoja na kuharisha damu, hii ni hali ya hatari. Sasa hapo pia anaweza akafariki kwa sababu maradhi yamezidi kukithiri sana. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kuhudumia ulimwengu mzima kwa mujibu wa Waislamu wetu, kwa sababu ishu maradhi yapo, maradhi yapo, na mahospitali na vituo mbalimbali wanajitahidi kwa ujuzi mbalimbali na kwa kusomea. Na hata sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikaa jamvini kidogo tu kwa walimu, kwa wanazuoni, unasoma masomo makubwa ambayo Bwana Mtume kayasomesha. Kwa hiyo Uislamu ni chuo cha pekee. Ukijua mambo midamu uyajue kwa usahihi wake, basi kwa hakika wewe utakuwa miongoni mwa wasomi wakubwa, kwa sababu Mtume alichanganya dunia nzima, wasomi wote walikuwa wakisoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Na hata hayo mambo mengi yanayoendelea, upasuaji, mambo mengi ya ukunga, mambo mengi dawa kwa vima ngedere kupewa binadamu, vipimo vya mkojo, vipimo vya damu, amradhu batinia, maradhi ya kina mama hayo, hizi zote bado ukirejea unakuta ni kopi za elimu za Bwana Mtume, japo wanafanya pengine wazungu, japo zinasomeshwa kwenye mauniversity, lakini ukitizama kwa undani bado utakuta ni kopi ile ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ulcers, vidonda vya tumbo, watu hawajui, lakini vikizidi, vidonda vya tumbo vikizidi kasi, vinasababisha mtu kukosa choo na kupata choo kikavu, anapata choo kigumu sana. Na akipata choo kigumu, akienda toilet, akienda kujisaidia, anapata dhiki na choo hakitoki. Mara nyingine anatumia vidole vyake ili kutoa choo chake, ni kikavu na machozi yanamtoka.
Mara tatu ukipata choo cha namna hiyo, hauchukui raundi, unapasuka mishipa ya sehemu ya kujisaidia haja hiyo, kwa sababu sehemu ile mishipa yake ni mishipa laini. Ikibasti ile mishipa ikipasuka, ndo pale mtu anaanza kupata choo kina damu, na ile damu inaendelea, yani mtu utafikiri anaingia period, anajisaidia, damu nyingi inatoka katika choo chake. Siku mbili tatu ndo inaanza kutoka ile nyama. Ikitoka mara ya kwanza, akimaliza anapata maumivu, inarudi, lakini kila siku anakithiri kutoa choo kikavu, mwisho ile nyama hairudi mpaka airudishe kwa mikono. Kuna watu nikizungumza kaseti hii wameshuhudilia. Usiombe ya kukute, na ili asikukute ni vizuri ukapata kinga, kwa sababu Waarabu tunasema alwikayatu khairum min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Usisubiri akakukuta, yakikukuta hayana mswalie Mtume, haya yana dhiki, yana shida, yanasumbua. Ukiona wewe unajisaidia damu na ukijisaidia mpaka ujirejeshe kwa mikono, kama tulivyoona picha hii, huyu bwana imechorwa picha anajisaidia, lakini ile hali yote inatoka. Sasa hayo ni maradhi yanaitwa bawasir, mashakir, bawasir. Kuna baadhi ya watu wamepatwa na matatizo ya bawasir au mgoro. Inaweza ikawa mtu kapatwa na vipele kule sehemu ya kujisaidia, au ile nyama inatoka. Unamkuta anakwenda kufanyiwa operation, lakini ikifanyiwa operation mara inarudi tena, au kunaota vipele lakini vinauma, au inaota kinyama fulani kinaning'inia kama kijimkia, yani inatengeneza mazingira si mazuri sehemu hiyo ya kujisaidia. Wengine inawatoka kipindi cha kufanya uzazi pale, mtu anatokwa na bawasiri, lakini hasa inasababishwa na choo kigumu. Pia ulcers, amradhu batnia fil ma'ad, maradhi ya madonda ya tumbo yanasababisha bawasiri. Utamkuta mtu anauliza, naombeni dawa za mgoro na bawasiri. Anapewa zile dawa. Zile dawa lazima zitibu ile mishipa, itaunga na pale patapoa, lakini muda mchache inafumuka tena ile bawasiri. Ndo pale mtu unamsikia, da, wallahi shekhe, nimetibu sana hii bawasiri, lakini naona inarudi, kwa sababu kile kinachosababisha hiyo bawasiri kuja, bawasiri si ugonjwa tu, ila kuwa na choo kigumu ndo chanzo. Sasa bado unapata choo kigumu, ufikiri itakuwaje? Tibu kwanza ulcers. Ukitibu ulcers, basi hii bawasiri nayo kwa ulaini insha Allahu kheri itakuondoka. Ni vizuri sisi kala kisamvu cha kusaga, tuwe tunakula matunda, mapapai, maparachichi, kuepuka choo kigumu na kusaidia system ya digestion system, mmeng'enyo wa chakula, mashine yake ifanye kazi vizuri. Ni vizuri tukanywa maji, ni vizuri kufanya exercise, mazoezi, working, hasa wakina mama wao wanakaa sana ndani, alimradi mara nyingine wawe wana tabia ya kuzunguka zunguka. Sasa hapa tumetengeneza dawa kwa ajili ya ulcers. Tumetengeneza dawa kwa ajili ya ulcers. Dawa yetu hii inatibu, anasema hivi, inaitwa amradhu batnia. Jambo la mwanzo, inatibu dawa hii vidonda vya tumbo aina zote. Vidonda vya tumbo viko aina aina. Kuna aina ya gastric, kuna peptic, kuna colon kama mnavyoiona hii dawa. Lakini pia hutibu maumivu makali ya tumbo. Mashallah, miongoni bwana, hata kama ni tumbo la kuvimbilwa, hata kama ni tumbo la period la kina mama, tumbo lolote, inshallah kheri, hata kama umekunywa sumu, ukiwa una maumivu ya tumbo, hii dawa yenyewe hii inatuliza kwa haraka sana maumivu ya tumbo, ndani ya nusu saa unapata nafuu. Kitu cha nne, hutoa gesi na hupunguza kucheua sana. Mtu mwenye ulcers kila saa kila saa anapandisha gesi, mtu haongei vizuri kwa sababu ya ulcers. Kitu cha tano, hutoa vimelea vya tumbo, Helicobacter, inavitoa vile vyote. Lakini kitu cha sita, huzuia kuharisha na kutapika damu. Kitu cha saba, hupunguza maumivu makali tumboni. Lakini kitu cha nane na cha tisa ambacho hapa kikuongezwa nikiongeze mimi, Pia ni dawa inasaidia kutibu ini, bandama na figo. Hii pia inasaidia kwa ile mimea yake iliyochanganywa. Hii dawa hii ni dawa baridi, si dawa moto. Mtoto mchanga anaweza akaitumia amradhu batnia. Mtoto mchanga anaweza akaitumia amradhu batnia, lakini mwanamke mjamzito ana uwezo wa kutumia amradhu batnia. Mtu mwenye tatizo laini ana uwezo wa kutumia amradhu batnia. Imekaa mfumo wa chakula. Amradhu batnia inatengezwa na kitu gani? Hii inatengezwa na dawa tano. Dawa ya mwanzo inatengenezwa na tangawizi, na kama tulivyoeleza, tangawizi inaongeza vitamini B, inasababisha mishipa mingi kufanya kazi kwa wakati mmoja, inaua virus. Wengi wanaogopa tangawizi kwamba sitaamsha vidonda vya tumbo. Naam, tangawizi ukiitumia kimakosa hata kwa kifua kinazidi kuwa kikavu kama hujaweka na asali. Tangawizi ukiitumia hivi hivi kwa ukavu inazidi kuumiza hiyo vidonda vya tumbo. Ila dawa yenyewe hii kisharia ni moto, ina cha kupunguzia chake, ina formula ikikutanishwa nazo inaua vidonda vya tumbo. Ni formula tu na ni timing tu, kwa hiyo hutoisikia kabisa na utaona italeta nafuu ya hali ya juu. Kwa hiyo tangawizi imewekwa kuua hizi bakteria ambazo zimetajwa hapa, lakini imetengenezwa na tunda letu lile la mwegea. Utakuta kuna baadhi ya dawa hapa ina kilo karibia 3, lakini nyingine inatumia robo, ndo formula hizo. Lakini pia vile vile, na ukikosea hamna chochote wala mtu hatosikia kupona. Pia inatengezwa na mdalasini. Huu ni kwa ajili ya kukata hizo gesi na kuondosha maumivu haraka sana. Lakini kuna kitu kikubwa sana, hiki ndo kinachokata gesi na kinachoondosha maumivu, na hiki kinazuia kwa spidi kutapika na kuharisha damu, na hii ni alkasus. Alkasusi sio ankasusi, hilo jina jingine. Kuna dawa inaitwa alkasus. Alkasusi ni dawa njema sana kwa ulcers. Ni dawa inasifika kuzuia kutapika na kuharisha damu, alkasus. Lakini pia tukaweka dawa namba 5 ambayo inazuilia mtu kujisaidia damu, inatibu mpaka bawasiri. Hii ni hina. Hii hina nayo ina formula yake, inachanganywa. Hizi ni dawa 5 zotibia. Kwa hiyo sasa hii amradhu batnia mtu akiitumia atapata inshallah kheri, choo kilaini na matatizo yale ya kesi na shida ya maradhi ya ulcers yataondoka. Lakini kama ashaathirika na bawasiri, pia ana bawasiri, basi tunamshauri atumie na dawa hii ya bawasiri. Hii ni dawa automatically ukiitumia tu, kwa sababu imewekewa sanamaki, imewekewa na vitu vingi. Ina dawa karibia 9 na una uvivu tu kuzitaja, lakini hii hapa imeandikwa hurudisha nyama iliyotoka. Ile nyama iliyotoka hii inarudisha yule mtu ambaye amepata bawasiri, lakini hukata damu inayotoka wakati wa haja, lakini hupunguza maumivu pia, hulainisha choo, kile choo kinalainishwa. Hii bawasiri ukinywa inatibu choo kinakuwa laini, na ile sehemu kama ishakatika ishapasuka, kuna dawa yake hii bawasiri oil kwa ajili ya kuipaka sehemu ile. Kwa hiyo tunamshauri mtu kwa tatizo ya ulcers, tunamshauri atumie ulcers kama hajapata affect ya bawasiri, mgoro hajapata, atumie hii peke yake. Lakini kama athari imepatikana, basi tunamshauri atumie hizi dawa zote. Lakini si kila mwenye bawasiri amepatwa sababu ya ulcers. Kuna mwingine bawasiri imekuja tu kwa ajili ya kujifungua au imekuja kwa ajili ya ngiri. Pia ngiri au chango inasababisha mtu kupata choo kigumu, anaweza akatumia dawa ya bawasiri peke yake. Ni dawa mashallah imeleta mafanikio kwa watu wengi, na sisi tunachohitaji ni dua zenu inshallah. Kwa hiyo mtu akihitaji dawa yake kwa ajili ya moyo wake, kwa ajili ya tumbo lake, kwa ajili ya kujisaidia kwa shida, ana uwezo akachukua hizi dawa zote kwa pamoja. Nitoe angalizo moja. Mwingine anasema ilikuwa ni rahisi tusikusumbue ukatutajia na bei ya hizi dawa. Ehe, Ilikuwa ni vizuri tukazitajia bei kwa sababu si za gharama namna hiyo, ni kama sadaka tu, lakini mara nyingi hii mimea tunaoinunua ina tabia ya kupanda bei na kushuka bei. Kwa hiyo endapo tutataja zile bei zake halafu papo hapo mmea ukapanda, baadaye na wewe tukakwambia sasa hivi bei yake ni hivi, utakuwa hutuelewi, utashikilia kwamba kwa video ulisema ni shilingi kadhaa. Lakini pia ule mmea ukishuka bei yake, na sisi tutashindwa kushusha. Tukishusha utashangaa mbona ilikuwa bei au sio yenyewe, utakuwa na wasiwasi nayo. Kwa hiyo hii bei insha Allah, hata kwenye group unaweza ukajibiwa bei yake, lakini kwa kupiga simu pia utaelezewa. Lakini hapa katika online insha Allah tutazificha hizi na zingine. Tunapatikana insha Allah khair ndani ya nchi ya Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, pahala ni Buguruni Rozana. Siku zote hatuko katika off, siku zote tupo kazini. Unaweza ukatupigia mchana, usiku, anytime, anytime. Insha Allah ukipiga hujapokelewa ni vizuri ukaacha ujumbe wako. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, calls za kawaida, lakini pia tunapatikana WhatsApp, tunapatikana FB, tunapatikana Instagram, tunapatikana Imo pia vile vile, fuatilia. Tunapatikana pia katika mtandao wa YouTube, lakini pia tunapatikana katika mtandao wa TikTok. Kote tunapatikana. Karibuni sana inshallah khair, pamoja na Viber na Tango, kote tunapatikana. Namba zetu Tigo ni 06 52 89 11 26. Huu ni mtandao wa Tigo. Hii Tigo 0652 unaweza ukaanza kwa plus 255 afu ukaanza na hiyo 6 afu 52 na kuendelea. Airtel ni 0786 0559 60. Voda ni 07 64 18 50 48. Zantel 0776 07 30 26. Hizi ni namba wakati wowote inshallah unaweza ukatupigia, na namba hizi zinapatikana WhatsApp pia. Namba hizi zinapatikana pia WhatsApp pia. Namba hizi zinafanya miamala. Kuna Tigo Pesa, kuna M-Pesa, kuna Airtel Money, kuna Enzi Pesa. Namba hizi zote una uwezo wa kufanya miamala, na kila utakavyofanya muamala jina lake litatokea Athumani Kupaza. Ukifanya muamala kwa ajili ya mahitaji ya dawa zako popote duniani inshallah. Lakini pia kuna namba za ziada, kuna Voda na Voda tena na Airtel. Hizi pia ziko hewani na zote zimesajiliwa kwa majina hayo. Zitizame vizuri, ukiona hizi ziko bize kama emergency unaweza ukatumia namba hizi ndugu yangu popote ulipo inshallah. Kama uko nje ya nchi hatukupi muda. Mara nyingine watu USA sisi tunalala, wao ndo mchana, hatukulaumu. Anytime ukiwa na faragha na chance unaweza uka call ukazungumza pamoja nasi. Lakini kodi yetu ya Tanzania kwa kila namba ni plus 255. Ni plus 255. Kuna Western Union na MoneyGram, utatumia Athmani M Kupaza, Athmani Michael, Athmani Michael. Kuna Athmani, kuna Athmani M Kupaza na kuna Athmani Michael. Sasa basi, alimradi kitu cha muhimu ni kukumbusha ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, uwe nchi ya Oman pamoja na Dubai na Saudi Arabia na Emirate Dubai pamoja na Iran, Iraq, au uwe nchi za Ulaya, Uwe UK, uwe USA, uwe Canada, uwe Norway, uwe Pakistani, uwe Uzbekistani, uwe India, uwe Bangladesh, uwe nchi zetu za East Africa zote, uwe Congo, uwe Burundi, uwe Rwanda, uwe Uganda, uwe Kenya na mikoa yote kwa nchini mwetu. Lakini pia uwe nchi ya Mali, uwe nchi ya China, uwe nchi ya Huawei, uwe Tokyo, Japani, kote huko alhamdulillah, kote tunatuma dawa zetu, na utumaji wetu zinachukua siku 3 mpaka siku 5. Itakuwa zimechelewa sana kama zitachukua wiki moja. Tunayo formula katika vibali vyetu vya kiserikali vinavyoeleza nchi ambazo zinatumwa dawa. Katika nchi hizi insha Allahu kheri tutakutumia dawa popote ulipo kwa vibali maalumu na kwa gharama iliyokuwa nafuu. Na niusie watu wote wa nje, watu wote wa nje mtauziwa dawa kwa gharama ya hapa hapa. Kwa hiyo mtu wa nchi ya Tanzania atakavyokununua dawa kama hii, akiinunua hii dawa kama mfano labda ni dola 50 kwa mfano, basi kama ni dola 50 dawa hii, mtu wa Tanzania atainunua kwa pesa hiyo na mtu wa huko pia atanunua kwa pesa hii, ila kitakachoongezeka kwako wewe ni gharama ya usafiri. Usafiri tunatumia baadhi ya makampuni, na makampuni hayo makampuni ambayo yatakuletea pia yatakuwa yana risiti ya yale malipo yako halisi. Na kutokana na jambo kama hilo, insha Allahu kheri, itakuwa hakuna shida tena ya wewe kupata shida kwamba dawa pengine ikachelewa isifike. Itifaki inazingatiwa sana. Utapata dawa yako na itakutibu. Kuna uaminifu wa aina tatu. Uaminifu wa kwanza kabisa, uaminifu wa kwanza ni mtu kutajiwa bei sahihi bila ya tamaa. Uaminifu wa pili ni ule mzigo kufika bila ya kero ndani ya wakati. Uaminifu wa tatu ni ile dawa kumfaa kweli mtu. Kwa hiyo haina haja mtu kuuliza nikituma pesa nitapata, lazima upate. Waswahili wanasema bora kula kingi mara moja au kula kidogo kwa mara nyingi. Sisi tunasema ni bora kula kidogo lakini kwa muda mrefu, kwa sababu ukimtumia mtu pesa pap, halafu usimtumie ile dawa yake, usipomtumia ile dawa yake utakula ile itaisha na shida haziishi. Siku nyingine hawezi kukutumia na atamtahadharisha mwingine, baadaye unakuta unashuka kiuchumi. Lakini kama mtu akakupa pengine ile dawa hata isimsaidie, lakini ukamtumia, mara nyingine ana uwezo wa kusema hebu nitumie tena nijaribu ile dawa, au akamwambia mwenziwe nilitumia haikunisaidia, hebu jaribu na wewe, bado utaendelea kupata soko lako. Kwa hiyo sisi tunachozingatia, bila wewe kutupigia, sisi tutakupigia wewe na tutakuuliza ushapata, na ukipata kisha confirm, sisi message itarudi kwetu sisi ya DHL na kwako itarudi. Siku ya mwanzo tukikutumia tu, papo hapo utakuta utatumiwa na wewe message. Nimeitaja kampuni moja ya DHL, sio hiyo peke yake, nyingi tu, nyingi tu, sikuwa na haja ya kuzitaja, ambazo zinatuma mizigo kama hii. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atupunguzie maradhi inshallah, na sisi atujalie amali hii tuitende kwa kupata dunia yetu na akhera yetu pia, na ituhifadhi sisi na ndugu zetu waliotukusanya. Na kwa kufanya kazi hii ya kusaidia watu, Mwenyezi Mungu tunamwomba atustareheshe hapa duniani, lakini atulipe jaza akheri akhera. So tupo kazini pia, na kutenda kazi kwa mujibu wa Waislamu wetu ni ibada. So kuna baadhi ya dhambi haziondoki ila kwa kufanya kazi. Na ipo hadithi, inna Allaha ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu anafurahi mno, idha ara abdan, inna Allaha ashaddu farhan an yara abdan taiban fi talabil halal. Anafurahishwa na kipi? Akimwona mja wake Anapata tabu kwa kuitafuta halali. Kwa hiyo hapa pia tunaitafuta halali, lakini pia kusaidia watu, lakini pia kuintroduce Uislamu wetu ili watu waupende. Inshallah nikome hapa na kushukuruni sana kwa muda wenu, kila alosikiza kipindi hiki cha msingi, na kuomba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Salamu alaikum.